Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Biblia inasema akili za Mungu hazichunguziki, neno lake ni kamilifu na ahadi zake zimehakikishwa. Neno la Mungu limehakikishwa na ahadi zake ni kamilifu, na akili za Mungu hazifanyeje? Hazichunguziki. Nikitaka kuuliza wewe, kwa nini unafanana hivi? Huwezi kunijibu. Na kwa nini walitengeneza kioo ambacho kilitengeneza sura inayofanana na wewe? Kama mwanadamu hajawahi kumuona Mungu kwa macho, lakini mwanadamu anaweza akajiangalia kwenye kioo. Si ni kweli? Ukichukua kioo ukaangalia, unaona sura yako, si ndio? Mwanadamu kwa macho ya nyama hawezi kumuona Mungu, lakini Mungu anasema mkinitafuta mtaniona, mkiniita nitapatikana. Leo Mungu yuko karibu hapa na yuko tayari kuja kukuhudumia kwa jinsi isivyo kawaida. Pengine maombi ya leo yanaweza kubadilisha pia historia ya maisha yako. Ulikuwa unadhani kwamba Mungu kakusahau, Mungu hayupo, Mungu yuko mbali, akili zake hazichunguziki. Sema akili za Mungu hazichunguziki. Nataka nikuonyeshe kwamba akili za Mungu hazichunguziki. Ngoja tuende polepole tujifunze. Isaya alikuwa amepewa unabii akiliambia taifa la Israeli. Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 27 hadi 31. Mbona umesema, e Yakobo, mbona unanena, e Israeli, njia yangu imefichwa, asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba mbingu na nchi, au miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hilo ndio neno la Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana. Haleluya! Ukimjua Mungu utakuwa huru kweli kweli, na utakuwa na amani na Mungu kweli kweli. Ukiangalia maneno ambayo Mungu alimtumia Isaya kuyasema, Yeye asiyezimia wala asiyechoka, ananijua jina langu, na ndio maana akaniita kuwa mtoto wake. Na kwa kuwa mimi analijua jina langu na jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima, yuko tayari kunisikiliza katika mahitaji niliyonayo, katika magumu ninayopitia, katika shida na taabu zangu. Biblia inasema wakamlilia Bwana naye akawaponya na taabu zao zote. Leo Mungu atakuponya na taabu zako zote. Yeye asiyezimia wala asiyechoka, halali wala hasinzii, yuko tayari kukusikiliza, yuko tayari kukuona kwa jicho la tofauti, yuko tayari kukusikiliza, maana sikio lake si zito lisisikie, mkono wake si mfupi usiweze kuokoa na kuponya. Yeye yuko katikati yetu, shahidi mwepesi awezaye kuponya na kuokoa. Haleluya! Leo akili za Mungu hazichunguziki. Kujiokoa, kujilinda, si kwamba Mungu yuko mbali. Ndio maana Mungu aliambia taifa la Israeli, walidhani kwamba Mungu hawaoni, Mungu hawasikii, Mungu haoni maadui zake. Mungu alikuwa anawaona wale maadui. Ukiangalia habari za Daudi wakati anaenda kumpiga Goliath, kipindi cha Sauli, wana wa Israeli walikuwa ni wengi utitiri, lakini walimwogopa mtu mmoja mwenye kimo kikubwa. Yawezekana matatizo yako ni makubwa kuliko Goliath. Pengine matatizo yako ni makubwa kuliko milima unayoiona. Pengine matatizo yako ni mashimo marefu ya kuangamiza. Mungu yuko katikati yako leo, atakusikiliza kwa jicho la tofauti, atakuangalia kwa jicho la tofauti, atakuangalia kwa jicho la tofauti, atakusikiliza kwa sikio la tofauti. Wana wa Israeli wakalia, wakatoa jasho, wakatetemeka mbele za mtu mmoja. Tatizo lako ni dogo sana, sema hicho ni chakula kwao. Kuna mahali walifika wakasema, maadui hawa ninawaona ni kama chakula kwangu, na wewe matatizo yako yageuke kuwa chakula chako. Chakula huingia kinywani kikatafunwa na huingia tumboni kikatoka. Ndivyo yalivyo matatizo yako. Wewe ukiyafanya kuwa chakula chako, Mungu asiyezimia, asiyechoka, asiyelala, yuko tayari kukutoa hapo ulipo. Wewe kubali Mungu awe Bwana wako, Mungu awe mtawala wako, Mungu awe kila kitu. Haleluya! Wana wa Mungu, ngoja niwaambie, Israeli walisema njia zao zimefichwa, na wewe pengine njia zako uzione, unaangalia kwa macho ya nyama. Ukiangalia kwa macho ya nyama utachanganyikiwa. Ukisikiliza kwa masikio ya nyama utachanganyikiwa. Ukimsikiliza Mungu kwa macho ya tofauti, kwa jicho la tofauti, kwa roho, kwa jicho la rohoni, kwa masikio ya rohoni, atafanya, atafanya, atafanya. Utachanganyikiwa. Usitumie macho haya kuangalia mambo ya rohoni. Usitumie masikio ya nyama kusikiliza mambo ya rohoni, utachanganyikiwa. Na usipokee ushauri kutoka kwa mtu asiyeamini. Msikilize Roho Mtakatifu, yeye ndiye mshauri, yeye ndiye mwongozi, yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye mwelekezaji. Msikilize Roho Mtakatifu kwa masikio ya rohoni. Leo funguka, ujue ya kwamba Mungu asiyezimia wala asiyechoka yuko tayari kwa ajili yako. Yamkini mapungufu ulionayo na uchache unaoishi, pengine umeishi katika ukame na jangwa, umeishi katika uhitaji, kila siku unalia, mambo haya yataisha lini? Nataka nikwambie, Mungu atafanya kitu ambacho hujawahi kuona kwenye maisha yako. Mungu atafanya kitu ambacho hujawahi kuona kwenye maisha yako. Mimi ninamshangaa Mungu, na wewe utazidi kumshangaa Mungu ambaye hachoki. Mungu hajawahi kuchoka.
Kwa nini Mungu amekufanya ubaki? Kuna watu wazuri wema wameondoka. Wewe ulikuwa mbaya zaidi, lakini bado unaishi. Akili za Mungu hazichunguziki. Kuna watu waliokuonea wangekuwa wamekuua, lakini ukufa kwa sababu ya akili za Mungu zisizochunguzika. Wengine mmeibiwa, mnalia hapa, nimeibiwa hata kahela kangu, nimedhulumiwa, nimetapeliwa. Mwingine ameibiwa simu, mwingine gari yake imepata pacha, sijui imepata nini, hela hana za kununua hata tairi, mwingine hata chakula hana. Umeleta mpunga wako umeliwa na panya. Akili za Mungu hazichunguziki. Kwa nini Mungu aliumba panya? Hawalimi, hawapandi, hawavuni, wanakuja kula vya kwako. Unaweza ukasema pengine umetenda dhambi. Akili za Mungu hazichunguziki. Kuna kitu Mungu anakufundisha. Kuna kitu Mungu anataka akufundishe. Kama wewe unalima, unaweka ghalani, panya wanapotokea wanajua wenyewe. Alafu wanaenda kuzalia kwenye gunia lako la mpunga, wanataka vifaranga kama 10, 20. Dakika moja, wiki moja, wameanza na wao kula. Na wao wanaanza kupandana tena, ndugu kwa ndugu wanapandana hawa. Wanazaliana hapa. Ukija kuangalia unakuta gunia limebaki nusu. Unalaani, jamani, panya hawa, wadudu waharibifu. Mungu anakushangaa. Kwa nini wanakula vya kwako? Na Biblia haijatuambia kwa nini Mungu aliumba panya. Hajasema. Kwa nini Mungu aliumba nyoka? Hajasema. Akili za Mungu hazifanye. Biblia inasema Mungu ameumba wabaya kwa siku ya ubaya, na kwa ajili ya ubaya wao Mungu akawaumba. Kwa nini aliumba siku ya ubaya? Kwa ajili ya wabaya. Akili za Mungu hazifanye nini? Kwa nini unaumwa? Na wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa nini unaumwa? Kwa nini unaumwa? Jiulize. Umetenda dhambi? Jibu ni hapana. Na kama ulitenda dhambi, si umesamehewa na Yesu? Mbona hujapona? Sadaka hujatoa? Umetoa. Hujafunga na kuomba? Umefunga. Hujaomba? Umeomba. Hujaenda kwa daktari? Umeenda. Kila kitu unafanya, kanuni zote unafanya, lakini mbona hujapona? Akili za Mungu hazichunguziki. Kuna majira na nyakati yako ya kupokea majibu yako. Leo utajua kwa nini tatizo lako lilikuwa haliishi, limekusumbua, umetafuta njia, umefanya kila kitu na kanuni zote za kiroho umefanya. Sisi kwetu anafanyaga hivi, jicho kodo, hakuna majibu. Leo sema leo kuna nini? Kuna nini? Kuna majibu, kwa sababu akili za Mungu hazichunguziki. Kwa nini miaka yote kanisa hili halikuja hapa? Kwa nini? Si mlikuwepo? Na kwa nini lilikuja? Kwa nini lilikuja? Majira ya kuwapa watu ahueni, faraja, kuwapa watu pumzi ya kupumua na kufurahia maisha imefika. Majira yamefika. Ndio maana mwaka kesho ni mwaka wa kula mema ya, sio kwamba kufa, mema ya nchi hapa unayala wapi? Mbinguni hakuna mema ya nchi. Mbinguni kuna utukufu wa Mungu utakaokuwa unatufunika na kutuhifadhi. Lakini vyote hivi Mungu amekuandalia wewe ufurahie Mungu hapa. Na ndio maana anawaambia wana wa Israeli, msiseme Mungu amewaacha, msiseme Mungu amewasahau, msiseme Mungu amechoka. Mungu hajawahi kuchoka na watenda dhambi, Mungu hajawahi kuchoka na waovu. Yeye anawavumilia waovu, anawavumilia watenda dhambi, ananyesha mvua kwa ajili yao, anawapa chakula na anaruhusu panya wale chakula chao pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano Nataka mtu mmoja anipigie mwenye namba yangu. Aliye na namba yangu apige simu. Haya, nipigie. Nataka unipigie. Piga wote, pigeni simu wote na waruhusu. Tafuta namba yangu ile inaishia 57. Inafanyaje? Kila mtu anapiga, ndio maana inafanyaje? Apige mmoja tu. Nyewe wengine zima. Mbona inalia huko? Simu ya kwangu inaita. Inaishia 57. Haipo hewani. Hakuna. Hizo simu zenu mbovu. Piga tena. Na nani inatumika na nani iko boxi? Kama inatumika iko hewani. Sasa simu imeondoa betri. Haina moto simu. Lakini nyinyi mnasema inaita. Sasa ile haipatikani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haipatikani? Kwa nini haipatikani? Kwa sababu haina nini? Betri ni nini? Ni nguvu. Ndio uwezesho wa kufanya vifaa vingine vifanye kazi. Mwanadamu, hili ni kasha. Ni nini? Si kasha. Utaniambia ni simu. Hili ni kasha la kitu ambacho ni cha muhimu sana ni ile simu kadi pamoja na moto ambayo ni betri. Sawa sawa. Na vile vitabu vilivyoko mle vinavyounganisha simu kadi pamoja na moto ndio unaweza ukapata simu. Kwa kuwa akili za Mungu hazichunguziki. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura, na huyu mtu ana sehemu kuu tatu: mwili, nafsi na roho. Vitu vingapi? Tatu. Tunaposema mtu haonekani, ambaye ni roho, huu ni mwili. Nafsi pia haionekani, inakaa ndani. Sawa sawa. Kwa kuwa nafsi inafanya maamuzi, ndio inayochukua akili, ndio inayoleta mawazo na kadhalika. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kuwa mtu, sharti awe katika vifungu vitatu kama ilivyo simu. Sasa hivi mwaweza kupiga. Sasa hivi unaweza ukapiga ukanipata, sio? Sasa hivi unaweza kupiga ukafanyaje? Ukanipata, si ndio? Ukinitafuta sasa hivi unafanyaje? Unani? Hivi vitu vimeunganishwa ndio kimekuwa kitu kimoja kizima. Mwanadamu ambaye kuna kitu kimemmeza kinapungua, unaweza ukawa ni mwili, lakini ndani nafsi yako ikawa haipo. Niliwahi kufundisha jinsi nafsi inavyoweza kutumikishwa. Roho anabaki pale pale kwa sababu yeye ndio injini ya maisha ya mtu, ndio uhai wa mtu. Lakini kila ambacho kinabeba mawazo, akili, maamuzi na utashi hakipo. Ni sawasawa na kuondoa chip ya sim card. Ukiondoa sim card huwezi kunipata. Umenielewa? Kwa hiyo ndio moyo wa simu card. Mwanadamu alipoumbwa ameumbwa katika vitu vitatu kama nilivyosema. Ndani ya huyu mtu kuna damu, kuna ubongo, kuna nyama, kuna maji. Na asilimia kubwa ya mwanadamu ni maji matupu. Asilimia kubwa, usije ukasema.
Zina mipaka, zina ukomo. Angalia mwanadamu kila anachojitahidi kufanya kupingana na neno la Mungu, ndivyo anavyozidi kupotea, ndivyo anavyozidi kutokomea. Wewe kadiri unavyotumia uwezo wako ulionao na akili zako, ndivyo unavyozidi kubaki mbali na Mungu. Lakini unapotafuta mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka, kutimia kwenye maisha yako na kumruhusu huyu Mungu aweze kutawala roho yako pamoja na mwili na nafsi, ndivyo unavyozidi kuwa karibu na Mungu na ndivyo unavyozidi kuwa na maunganiko pamoja na Mungu. Ukiondoa minara yote hapa ya simu, hakuna mtu atakayempata mwenzake, kwa sababu minara inawasiliana na sim card ambayo ndio nafsi ya simu. Ukishazima minara, maana yake huko hatutafanya kazi. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Nafsi yake inapokuwa haina uwezo wa kufanya maamuzi, utashi wa kumpenda Mungu ambaye ni sawasawa na nguvu ya kuweza kumwongoza yule mtu aweze kujua haki zake za maisha, za uraia, haki zake za kila kitu ambacho anakihitaji. Sharti mwanadamu awe katika ukamilifu kama Mungu alivyomuumba. Na kwa kuwa Mungu amekuumba katika ukamilifu wa nafsi, roho na mwili, lazima vitu hivi vyote vikae sawasawa, kuwepo na mawasiliano kati ya nafsi na roho ambayo inatawala mwili. Mwili hauwezi kuwa na nguvu kama roho haipo. Mwanadamu hawezi kuwa kamili kama nafsi yake haina nguvu ya kufanya maamuzi. Nafikiri nawaambia vitu vigumu, lakini nataka nikwambie kwa nini akili za Mungu hazichunguziki. Ukiondoa kimoja, kila kitu kinazima. Kwa mfano, ukikata shingo la mtu, ukakata shingo, kichwa kikabaki peke yake na kiwiliwili peke yake, roho inahama, inaondoka. Watasema mwili wa marehemu. Kwa nini wanauita mwili wa marehemu? Maana yake yule mwenye kutawala, mwenye nyumba hayupo, ameondoka. Ni sawasawa kama sisi tumejenga hapa nyumba ya kuabudia, sisi wote tuhame tuliache jengo, si wataita bofu? Linakuwa jengo la kanisa kwa sababu kuna watu wanaoabudia humo ambao wana mwili na roho na nafsi, na wanakuja kumhimidi Mungu wote wakiwa wazima. Wakifa hakuna mtu anayeweza kuabudu tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu amekuumba wewe? Amekuumba kwa lengo moja. Lengo ufanane na yeye, uwe mtawala wa mali zake. Tatu, uweze kumfanyia ibada. Tena ya mwisho hii ya tatu ni kubwa zaidi kuliko vitu vingine. Kufanana na Mungu kwa sura yake, kwa mfano wake, hakuna nguvu kama Mungu hujamfanyia ibada. Kwa sisi tupo duniani kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kufanya ibada, kumwadhimisha, kumshukuru, kumpenda, kujitoa kwa ajili yake, kumsifu yeye. Maana yake anaketi katikati ya sifa. Mungu aketi kwenye kiti chake cha enzi bila sifa. Hata tunapokuwa hapa lazima tufanyeje? Ndio maana Mungu ametuwekea roho inayofanana na Mungu ili iweze kurudi kule isifu. Anasema wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho. Kwa Mungu kama ametuumba wanadamu, hatujui kwa nini tumeumbwa. Ndio maana akili za Mungu hazichunguziki. Ametupa akili kama za kwake, lakini akili za kwetu zina mipaka, za kwake hazina mipaka. Nataka niulize, kwa nini watoto wanakufa? Jana niliwaambia yule mchungaji mtumishi wa Bwana anaitwa Rick Joyner, Jonyer. Alipochukuliwa katika ulimwengu wa roho, alishangaa alikuta watoto nao wamevalishwa taji, wakina mama wengi wamevalishwa taji, wababa wachache.
Matunda ya mti huu hakika mtafanyaje? Mtakufa. Shetani anawaambia hamtakufa, bali mtafanana na Mungu. Mungu ana wivu, anaona kama mtalingana na yeye, kwa hiyo mle ili mfanane na Mungu. Shetani ni mwizi. Shetani ni nani? Mwizi. Kazi yake kuiba, kuchinja na kuua. Ndio maana leo tunateseka kwa sababu tumeibiwa ufahamu. Kama Mungu kwa nini alituumba katika ukamilifu, lakini leo sisi hatutaki ukamilifu. Angalia taifa la Tanzania leo. Tulisimama 2020 tukaikataa corona. Hatukuikataa. Si ilisema. Sasa umekuja mtindo mpya, haitwi corona, inaitwa UCOV. UCOV. Sijui UCOV, sijui nini. Wanaita UCOV. Viongozi wote wanavaa barakoa. Viongozi wote wanaingia mpaka kwenye mabasi kupiga kampeni, watu wavae barakoa, watu wanawashangaa. Na mimi nawashangaa. Na Jumapili tulipata mgeni alikuja na barakoa hapa. Akili za Mungu hazichunguziki. Na hili limewashinda wazungu. Na kwa sababu alilianzisha litawatafuna, na yeyote yule anayepiga kampeni juu ya hiyo corona, si COVID, si vitu gani, itamtafuna mwenyewe. Watakaosimama na Mungu wakawa kinyume na hicho wanachokihubiri hawatakufa kwa hicho. Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi anacheka, anawashangaa. Mungu anawashangaa wanadamu wanavyohangaika, wanayaanzisha wenyewe. Kuna msemo wanasema mchuma janga ule na wakwao. Wamechuma majanga wanatuletea na sisi. Unajua mpaka rushwa inatembea. Unakuta viongozi wanaweza wakanunuliwa ili wapewe dawa ya chanjo, ili wale wanunue kupitia pesa hizi za kwetu za kodi. Angalia hata miamala imepanda. Mnaona? Ukituma kaempesa kama una shilingi 2000, ulitaka umtumie sijui mama yako anunue vocha, ukakatuma kama kalivyo, wanakuambia huna salio, songesha. Mlikuwa mnasema afadhali sasa amekuja huyu tumepona. Mambo leo yanazidi kuwa magumu. Sisi tunatakiwa kumwangalia Mungu, sio mwanadamu. Biblia inasema anayetaka kujisifu asijisifu kwa sababu ya kiongozi aliye naye, elimu alionayo, heshima alionayo, utajiri alionao, fedha alizonazo, bali ajisifue kwa sababu ya neno moja: ananijua mimi kwamba mimi ndiye ninayefanya vitu vyote hivi vikapata kuwepo, tena ninatenda haki, tena mimi ndio ninayehukumu kwa haki. Uponyaji wako haupo kwa jinsi unavyojilinda. Uponyaji wako haupo kwa jinsi ambavyo unakunywa dawa. Uponyaji wako haupo kwa sababu unalala kwenye kitanda kizuri na chandarua. Nataka niwaulize wapendwa, jinsi akili za Mungu zisivyochunguzika. Waulize vichaa wanaolala barabarani. Mbu ni wao, baridi ni yao, maji machafu ni yao, chakula kibaya ni chao. Wewe jaribu unywe maji ya barabarani pale ya kwenye mtaro. Typhoid. Na hiyo typhoid, huyo mdudu wa typhoid sio ametokea wapi? Mimi nilikuwa simjui. Lakini kila mtu hapa naumwa typhoid, tena nimelazwa UTI kwa sababu ya choo kibovu. Sisi tumejisaidia kwenye vyoo vyenye funza. Akili za Mungu hazichunguziki. Nataka leo ujue, wewe ukimwacha Mungu, mawasiliano yakikatika, Mungu anakaa mbali na wewe. Leo usiangalie hili tatizo ulilonalo ukadhani ndio maisha. Maisha sio matatizo. Maisha sio shida. Maisha sio ugonjwa. Maisha sio kufa. Mungu anataka tuishi.
Anasema mtakaposikia sauti yangu kama nilivyowaamuru, tena kwa bidii mkafanye nilivyowaamuru, mtapata kuishi. Mungu anataka watu waishi, hataki watu wafe. Tunakufa kwa sababu tunajichomoa kwa Mungu, tunabaki peke yetu. Mungu akiwa mbali na sisi, maana yake uhai wetu unafichwa, kama walivyosema wana wa Israeli, njia zetu zimefichwa, asizione Mungu. Mungu aliyekuumba wewe asikuone wewe. Anajua ulikopitia, anajua watesi wako, anajua maadui zako, anajua ugonjwa huo utaingia utatoka, anajua hata mitego aliyokutegea, anajua shimo aliyokuchimbia, anajua na kaburi walioliandaa, anajua na majina wanayokuita. Anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale yame sasa, yale yaliyokusonga yaliyokushinda yatapita leo, yawe mwisho wa historia. Akili za Mungu hazichunguziki, hazimii wala hachoki. Mungu asiyezimia wala asiyechoka yuko hapo kukuongezea nguvu na kukuongezea uwezo wewe usiyekuwa na uwezo, kukutia nguvu wewe uliyezimia kwa sababu ya matatizo uliyonayo. Nataka kila mtu aliyeko hapa awe anaumwa, ana tatizo gani, apokee uzima. Yesu anasema, tazama mwivi haji ila kwenda kuchinja, bali mimi nalikuja ili mwe na uzima, kisha muwe na utele. Utele ndani ya maisha yenu, utele kwenye biashara, utele kwenye kazi, utele wa uchumi, utele wa mapato, utele wa mafanikio. Ukisoma vizuri Biblia inatupa uhuru wa kutambua kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na kwa kuwa sisi ni watoto wa Mungu, ni lazima tumwamini Mungu kwa gharama zote zote. Usiwe na mashaka yoyote juu ya tatizo lako, usiwe na mashaka juu ya Mungu, usiwe na mashaka juu ya chochote. Ugonjwa ni takataka. Ugonjwa ni nini? Takataka. Ukioga takataka zinaondoka. Na tulibarikiwa tukatengeneza sabuni. Ukioga ukachukua na dodoki ukajisugua, uchafu unaondoka. Sisi hatutumii dodoki wala sabuni. Sisi kwa neno la Kristo. Biblia inasema Timotheo nafikiri wa kwanza 3:16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya sasa, pumzi ya Mungu ni ipi? Ndipo hapo akili za Mungu zilizochunguzika kupitia neno la Mungu linaondoa kansa yako lenye pumzi ya maana litaenda kwenye roho, litasema na roho ambaye ni mtu anayefanana na Mungu, litamwambia sasa, amuru kilichomo ndani ambacho Mbio za riadha mwanamke kwa mwanamke, mpira wa miguu mwanamke kwa mwanamke, netball ya wanawake, volleyball ya wanawake, football ya wanawake. Ukiacha nafasi yako ukakaa nje ya nafasi yako ukataka kugeuka kuwa mwanaume, matumbo yanasema mbele, twende pale. Sasa nataka kujifanya yeye mwanaume pale. Leo sema leo, kama umebeba kitu chochote ambacho Mungu hajakuumba ukae nacho, kikuachie. Kikufanyeje? Kikuachie. Akili za Mungu hazichunguzike wapendwa. Kila mtu alivyoumbwa akapewa nafasi yake, akae kwenye nafasi yake, akae katika haki ya Mungu hiyo hiyo aliyompa. Bwana Yesu asifiwe. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka. Vijana watakaozimia na kuchoka ni wepi? Ni wale ambao wanatumainia akili zao, wanatumainia nguvu zao, wanatumainia elimu zao, wanatumainia vyeo vyao, wanatumainia pesa zao. Hao ndio watakaozimia na kuchoka, bali wao wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Mungu akupe nguvu mpya leo, maana akili zake hazichunguziki. Mungu anapenda watu ambao wanamwabudu katika roho na kweli. Kama umekuja una tatizo, usiwaze wala usikonde juu ya tatizo lako. Leo katalia mapepo yasikae ndani yako, kataa. Hata magonjwa yaambie, mimi sio wa kubeba magonjwa, mimi sio kikapu cha nyanya. Watu wengi wanazimia, wanakata tamaa, wanakuja siku wamependa. Tatizo lako haliwezi kuisha kwa sababu umehamia kanisa fulani. Ndio shida. Kanisa lako na ni tatizo lako haliwezi kuisha kwa sababu umehamia hapa. Haliishi kwa sababu umehamia hapa. Linaisha kwa sababu unamjua yeye ambaye anaondoa matatizo yako. Sio kwa sababu umehamia hapa. Kuna watu walitoka hapa, tulipokuwa kule walikuwa wanaanguka kama maembe dodo, watu wazima kabisa, wakianguka wanaanguka, wanaacha masikini taiti juu. Ndio wanasema tumeondoka pale kwa Mwemezi, tumeona na wewe. Wakati ulipokuwa wanaanguka kama maembe dodo, ulikuwa waone. Akili za Mungu hazichunguziki, wacha waende wakajifunze. Na wengi wanaletwa humu, wanaambiwa nenda pale kwa Mwemezi akuombee urudi. Wako hapa wengine wako hapa wametoka makanisa mengine, wamekuja kuombewa hapa ili warudi kule kwa wachungaji wao watoe shuhuda kwamba tuliombewa na mchungaji wetu, nimepona. Kumbe kaponea. Ni kujidanganya tu. Ukipona hapa ndio mshukuru Mungu hapa, acha kujidanganya. Siku moja nilicheka, shehe mmoja alitoka sijui Masumbwe sijui Ushirombo, kaja na mgonjwa na kanzu yake na kibaragashia chake, kamwambia ingia uombewe. Akamsubiri mpaka ibada ikaisha, akamshika mkono, twende. Sikeshaombewa, utanipa hela yangu, maana mimi ndio niliyekuleta. Shehe, wachungaji fulani walileta wagonjwa wakakaa ndani ya gari, walishindika kutoka Manzese. Jamaa mmoja amekaa kama mtusi, kaleta mgonjwa kakaa kwenye gari, akaombewa, akamtwika, tunaondoka hatuondoki. Ili yule aende akatoe shuhuda kwamba aliombewa na mchungaji, kumbe alimleta pale madhabahuni. Dunia hii tunajidanganya. Wewe hata kama umekuja kwa unafiki hapa, hata kama umeambiwa na mchungaji wako nenda kwa Mwemezi upone, mimi sio Mwemezi wala sio nani wala siponyi mimi. Wewe Mungu asiyekuwa asiyechoka, asiyezimia, ambaye akili zake hazichunguziki, ili mradi umkubali kwamba yeye ndiye anayeponya. Na ukienda kule ukarudi kule ukajidanganya, ugonjwa utarudi mara saba. Na ukirudi mara saba Alafu nije nijikombe nikuonyeshe kwamba mimi nakupenda sana. Mungu ndiye anayekupenda sana. Mungu anayekupenda sana, ambaye anataka umwabudu katika roho na kweli, huyo ndio umshikilie hata ukienda huko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hata vijana watasikia, wale wanaojitumainia akili zao watapewa mbawa kama hawajawahi kutoka angani, wanatoka angani kwa ajili ya mawindo. Na tai huwa hawi hali mizoga. Sisi wangapi tunakulaga mizoga? Mizoga ni kula vitu ambavyo wewe hujaruhusiwa kuvila. Kula mizoga, unapewa hela ununue nyama au samaki mbichi, unaenda kununua vidagaa. Ni sasa mtu anayekula mizoga. Tai hali mizoga. Ukiangalia wanyama wawili, tai ambaye ndiye mfalme wa ndege wote duniani kuliko hata nani mbuni. Mbuni si mnyama likubwa, ni ndege likubwa, lakini haliwezi kulingana na tai. Tai wakati wa jua anakaa angani kule, ashuki chini, na akiona sasa wakati wa mawindo anashuka kuliko hata risasi chini hapa, anaokota. Yeye anaangalia hata mita 5,000 anaona mbali. Mita 5,000 ni kama kilomita 5. Akiwa angani kabisa kule juu, anaangalia chini, anaona kila kitu, anakamata sungura, nyoka, na anamchukua anampeleka huko juu, alafu anamwachia, na anashuka tena anamkamata vile vile, alafu anaenda kupelekea ndege vifaranga wake makinda yake. Nataka nikwambie, Mungu alivyoumba vitu anaonyesha uwezo wake juu ya viumbe aliowaumba, na kama viumbe wanatuzidi kuishi kwenye mazingira yao wakawa watawala wake, sisi wanadamu tulioumbwa tukawekwa duniani ili tuwatawale au ndege, tuwatawale au simba, lakini bado tunatawaliwa tu na matatizo madogo. Unaweza ukatawaliwa na panya tu nyumbani kwako, ukatawaliwa tu na chawa, kunguni. Ukilala tu unaanza kuimba ule wimbo, matatizo haya yatakuisha lini? Na wako hapa watu wanasema hivi, haya matatizo mimi yataisha lini? Nafsi yako haimo. Fanya maamuzi kwa ajili ya Mungu peke yake. Leo, leo, sema leo, Bwana anaenda kuniangalia kwa jicho la tofauti na kunisikiliza kwa sikio la tofauti. Mpendwa, nataka nikwambie kitu. Nyakati nyingi kwenye maisha yetu, hata tunapomuomba Mungu kibinadamu, tunataka tujiwekee majibu yetu. Wako watu hapa wanadhania kwamba majibu yangu yatakuwa hivi, mtumishi wa Mungu ataniwekea mkono, na hapa watu wameisha lemaa, mpaka tuwaite mbele tuwawekee mikono ndio washukuru kwamba tumewekewa mkono. Alikugusa, hata aligusa, lakini hata anaenda kule, anaenda ananung'unika. Akili za Mungu hazichunguzi. Unaweza ukaambiwa pokea uzima bila hata kuwekewa mkono ukapona. Hata ukiwa umekaa hapo ukapona. Sikiliza, usijiwekee majibu. Kwa mujibu wa neno la Mungu, muda wa majibu yetu kibinadamu haupo. Hakuna muda wa majibu yetu sisi kibinadamu, haupo, na wala huwezi kumwekea Mungu muda wa kujibiwa. Yeye anasema kila ajaye kwangu mimi sitamtupa nje kamwe. Na anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Leo umekuja kupata pumziko. Yeye hayuko tayari kukutupa. Matatizo yanakufanya wewe uwe mbali na Mungu, tena uanze kunung'unika, tena uanze kumlaumu Mungu, Siponi. Kwa nini mimi nimechelewa? Kwa nini? Kwa nini mimi sizai? Wengi hapa, nashukuru Mungu kuna watu ambao nawaona humu. Muda wote wako humu. Nasubiri, nafikiri wanasubiri wapate mimba. Na Mungu amewachelewesha kwa sababu anajua watakapopata mimba wakazaa wataniacha. Akili za Mungu hazichunguziki. Ngoja kwanza upige mark time kwanza hapa. Utasema kwani wewe Mungu, unajua kuna watu waliokuwa wagonjwa wakapona, wakamwacha Mungu, wakamwacha na Mwemezi na wakaanza kumsema vibaya. Sasa Mungu anasikitika, anasema, Biblia inasema Mungu hajuti. Mungu hajuti kama mwanadamu. Soma kitabu cha Hesabu pale. Tukamwambie Mungu, yeye ambaye akili zake hazichunguziki. Zungumza juu ya tatizo lako ambalo limechukua muda, na pengine leo ndio siku yako, maana yake Mungu amelituma neno lake kwa ajili ya tatizo lako. Amen. Uko tayari? Are you ready? Sema yes. Are you ready? Sasa mwambie Mungu juu ya tatizo lako. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu. Sasa ngoja nimuite. Mtakatifu Baba unaishi kwenye kiti chako cha enzi, ambaye akili zako hazichunguziki. Umesema kila ulichokiahidi ni kweli na amina, na neno lako ni kamilifu, tena limehakikishwa, ni ndio tena ni amina. Watoto wako walio wagonjwa, miongoni mwao walioko hapa, hata kuwepo aliye mgonjwa kama neno lako linavyosema, hata kuwepo aliye tasa asiyezaa, hata kuwepo ambaye hatanyonyesha, hata kuwepo asiyekuwa na miguu. Hata kama miguu yako imekakamaa, imepooza, Mungu atakurejesha. Maziwa hayatoki kwenye kifua, yatatoka, mtoto atanyonya. Tumbo limekataa kudaka mimba, litadaka mimba. Maana Mungu ameahidi uzae, uongezeke. Mungu alete uzalishaji kwenye maisha yako, ujaze nchi, na Mungu atukuzwe na wale utakaowazaa wawe kizazi cha wampendao Mungu. Nyumbani kwako watoto hawaeleweki, hawapendi Mungu wako. Wewe baki na Mungu wako, watoto waache. Mungu ataendelea kuwa Mungu wako, na wao watakuwa Mungu wao, naye atakuwa Mungu wao. Kwa kuwa akili zako hazichunguziki, endelea kumwamini Mungu. Na kwa kuwa mwezi huu tumwamini Mungu afanye, na amekwisha fanya na amekwisha tenda. Juu ya yale ambayo ulikuwa unawaza, unaona upate majibu, upate upenyo. Leo utapata majibu, utapata upenyo. Usijiwekee majibu yako, wala usiwe na haraka za kumlazimisha Mungu. Yeye sio mwongo wala hajuti kwa ajili ya kukuumba. Kama alikuokoa, atakufanya kuwa kiumbe kipya. Na jioni ya leo kile kilicho kipya Mungu anakisafisha na kukifanya kiwe zaidi, ili kiongezeke na kuzaa zaidi. Baba, kwa kuwa ninakuamini jioni ya leo kwa ajili ya watoto wako ambao wameacha shughuli zao wakaja kwenye nyumba yako ambako jina lako linatajwa, shughulika na mambo yao ya udhaifu walionayo. Wengine wadhaifu katika ufahamu, akili, viungo, damu, miguu, matumbo, via vya uzazi, wengine minara imezibika. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, fufua kazi yako katikati ya miaka hii, na kazi yako ianze kufanya kazi sasa kwenye maisha yao. Aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima, aliyekufa aseme nimefufuka, aliyekuwa hana uwezo aseme nina uwezo katika Mungu anitiaye nguvu. Jioni ya leo ninapoliitia jina lako Mungu ambaye akili zako hazichunguziki, shughulika na mambo yao, shughulika na maisha yao, shughulika na kazi zao, shughulika na mambo yao, shughulika na maisha yao ya udhaifu. Baba, ninaliitia jina lako jioni ya leo. Waliofungiwa milango, milango ifunguliwe. Umesema nitakwenda mbele yao na kuvunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma yaliyozuia kila pingo lililoshikilia milango yako ikatwekatwe kwa jina la Yesu. Malango ya shaba yaliyofunga maisha yako yavunjwe kwa jina la Yesu. Kila mahali palipoparuza, ee Mungu ambaye akili zako hazichunguziki, sawazisha Nyosha mkono wako uguse. Adui alikusudia jambo baya juu yao, leo jambo hilo baya ligeuke kuwa jema kwao, ligeuke kuwa baraka kwao. Kila laana iliyotamkwa juu yao igeuzwe kuwa baraka juu yao. Waliosema hawatafanikiwa, Mungu anasema watafanikiwa. Waliosema hawataweza, wasema wanaweza. Wanaosema siwezi, wasema inawezekana. Wanaosema haiwezekani, wasema inawezekana. Tuma neno lako jioni ya leo, liseme na watu wako, liguse maisha yao, liguse kazi zao, liguse biashara zao, liguse matumbo ya uzao, liguse miguu yao, liguse kila kilichofichwa. Waliofunikwa wakafunuliwe, waliozuiwa wakaachiliwe, vilivyoibiwa vikarejeshwe, vilivyopotea vikapatikana. Ulikuwa umeibiwa, sasa upatikane. Ulikuwa umekufa, sasa ufufuke. Maana asiyezimia, asiyechoka, akikuangalia wewe juu ya maisha yako uliyoishi, walikukimbiza, walikuvunja miguu, walikupiga ukapigika, leo utapigwa tena, wala utapigika tena. Walikuficha, leo unafichuliwa. Walikufunika, leo unafunuliwa. Maana akili za Mungu hazichunguziki. Jioni ya leo, kila roho iliyotamia maisha yako iachie. Kila roho mbaya iliyoachilia tamia maisha yako. Choka. Naona kuna watu wameatamiwa na machoko wakati wa kulala, wanaamka asubuhi wamechoka kama wamelaliwa. Hiyo roho ya nyoka iliyokuatamia ikuachie kwa jina la Yesu. Asante Jehova ambaye akili zako hazichunguziki. Omba sasa, mwambie wewe Mungu ambaye akili zako hazichunguziki, sitapigwa nikapigika, sitaonewa nikaonewa, sitakandamizwa, sitazuiwa, sitafunikwa chochote kile ambacho kimefunika maisha yangu. Na kwa kuwa Mungu ambaye akili zake hazichunguziki afunue vilivyofunikwa, afichue vilivyofichwa kwenye maisha yako. Jioni ya leo nuru yako ing'ae, kibali chako kiandikwe upya upya, maisha yako yakaanze na mwanzo mpya na umalize na mwisho mwema. Mungu akakutendee mema sawa sawa na jinsi ulivyoamini. Mwamini Mungu ndiyo kazi unayotakiwa kufanya. Mwaminini Mungu ili mambo yako yapate kutimia. Leo ni siku yako ya Mungu kufanya badiliko kwenye maisha yako. Omba, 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 mwambie Mungu asante kwa kuwa akili zako hazichunguziki. Uliniumba kwa jinsi ya tofauti, ulinifanya mtu wa tofauti, na leo nataka uniangalie kwa jicho la tofauti, unisikilize kwa sikio la tofauti. Niko tayari Bwana, uniangalie kwa jicho la tofauti. Usiangalie matatizo, usiangalie mwanadamu. Acha kuangalia matatizo, acha kuangalia mambo, achilia mambo. Haya, wengine tukae. Amen.